Mikoa yote mazao yanayozalishwa kote, lile ambayo itaonekana kuna uzwa kwa lumbesa, basi adhabu kali zitatolewa. Lakini pia kuhakikisha wanunuaji ambao ni changamoto kubwa, kwa mfano kule Dar es Salaam kwenye masoko makubwa Kariakoo, mahakama ya ndizi na maeneo mengine, maana kule ndio wana changamoto, wananunua huku kwa lumbesa, halafu kule wanaenda kuwauzia walaji kwa vipimo.
Ni maagizo ya naibu waziri wa viwanda na biashara akiwa mkoani Kagera, ambapo ameambatana na kamati ya kudumu ya bunge ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, lengo ikiwa ni kupata uelewa zaidi juu ya wakala wa vipimo hapa nchini.
Unaona kwamba tayari ameshamnyonya mkulima kwa kununua kwa kutokupima, kwa kufungasha, lakini yeye anaenda kuuza kwa vipimo. Leo tuko na ziara katika mkoa wa Kagera hapa Bukoba na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, mahususi kwa ajili ya kuwapa uelewa kamati mpana kuhusiana na majukumu ya wizara. Lakini mahususi leo tuko na taasisi yetu moja ambayo ni wakala wa vipimo, ambao ni taasisi muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya biashara nchini, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha wananchi tunaendelea kutumia vipimo sahihi na kwa wakati wote. Sasa kamati leo tumekuwa nao kupata uelewa huo wa jumla, lakini pia wamepata nafasi ya kutoa maoni yao kuhusiana na wakala wa vipimo na utendaji wake kwa ujumla. Moja ya maoni yao makubwa kwanza ni ukipongeza kwa utendaji mzuri tulionao kama wakala, kuhakikisha wanajitosheleza na kuweza kufanya majukumu yao kwa ukamilifu. Lakini pili, kujua changamoto ambazo wanazo, ambayo kubwa ilikuwa ni changamoto ya kuona namna gani wanahudumia maeneo yote, kwa maana mikoa yote, katika kuhakikisha vipimo sahihi kwenye sekta zote vinatumika, lakini pia na kusimamiwa. Hoja kubwa katika usimamizi wa vipimo na uhakiki ni namna gani ambao tutajitosheleza, hasa maeneo yanayolalamikiwa. Kwa mfano nyinyi ni mashahidi kwenye sekta ya kilimo, kwa maana vipimo kwenye mazao yetu ya kilimo bado ni changamoto, na wafanyabiashara wengi bado hawaja watayari sana kufuata taratibu ya kununua mazao kwa vipimo, na kumekuwa na majina mengi sana ambayo yanaongelewa kwenye mazao kwa maana ya kuto kutumia vipimo. Moja tunajua lumbesa, lakini kuna maeneo mengine yanaitwa Kangomba, na majina mengine ambayo sio mazuri. Sasa kama wizara, moja ya sheria ambayo inalinda inasimamiwa na wakala hii ni sheria ya 340 ambayo inalazimisha kila mmoja au mnunuzi au muuzaji kutumia vipimo. Kwa hiyo maelekezo ni kuhakikisha moja, sisi kama wizara kupitia wakala wa vipimo tunahakikisha mazao yote yanauzwa kwa vipimo. Lakini pili, kwa sababu swala hili ni la mtambuka, kwa maana Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini inahusisha Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia Wizara ya Kilimo. Kwa tayari kuna kamati maalum imeshaundwa kutathmini changamoto iliyopo, kuhakikisha tunakomesha kuuza bidhaa au mazao kwa lumbesa, ikiwa ni mfano tu, lakini nimesema majina mengi kulingana na zao husika. Kwa hiyo hiyo kamati itakuja sasa na mkakati maalum. Moja tunayotegemea ni kwamba sasa tufike sehemu mikoa yote mazao yanayozalishwa kote, lile ambayo itaonekana kuna uzwa kwa lumbesa, basi adhabu kali zitatolewa. Lakini pia kuhakikisha wanunuaji ambao ni changamoto kubwa, kwa mfano kule Dar es Salaam kwenye masoko makubwa Kariakoo, mahakama ya ndizi na maeneo mengine, maana kule ndio wana changamoto, wananunua huku kwa lumbesa, halafu kule wanaenda kuwauzia walaji kwa vipimo. Unaona kwamba tayari ameshamnyonya mkulima kwa kununua kwa kutokupima, kwa kufungasha, lakini yeye anaenda kuuza kwa vipimo. Kwa hiyo tumesema sasa tuhakikisha kutoka huku wafanyabiashara wananunua kwa vipimo na kuenda kuuza kwa vipimo katika masoko makubwa. Maanake vipimo ni kila bidhaa, lazima wahakiki, lazima wakague na kusaidia kuhakikisha wanawezesha vipimo hivyo.
Naitwa Deo Mwanyika, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya biashara, viwanda, kilimo na mifugo. Kama kamati tumeweza kutoa ushauri, tumeweza kutoa maelekezo, na maelekezo mengine ni yale yanayojirudia. Tumewataka watuhakikishie kwamba utaratibu wa kuhakikisha mlaji, mzalishaji, mkulima analindwa kwa kutokuwa na lumbesa. Na lumbesa maana yake nini? Maana yake ni kuweka ujazo unaozidi kilo 100. Ukizalisha mazao yako yakifika kilo 100 uyauze kwa kilo, sio kwa gunia. Kwa hiyo tunafurahi kwamba serikali imeshachukua hatua Na sisi tunazidi kutia mkazo. Sasa serikali imeunda kikosi kazi ambacho kinapita nchi nzima na maeneo ambayo yanafanya hasa mazao ya kilimo kujaribu kutafuta hasa chanzo cha hilo tatizo la lumbesa ili watafute dawa ya lumbesa.